Wallahi wa billahi wa tallahi, Jumanne juzi nimekaa na volunteers watu 640 na kitu. Mmoja amenipa taarifa tena, namuona msikitini kama sikosei. Wallahi wa billahi wa tallahi, sio mipango, nasema ukweli. Maana nyinyi mna tabia, mtu akisema jambo sema hii imetengenezwa. Wewe umeingia ndani ya nafsi ya mtu. Na hapa kwa utukufu wa Allah, mimi najua dini kiasi changu, siwezi kuapa ovyo. Ndugu yetu mmoja ameenda Mbagala, anabandika bango kwenye nyumba ya Muislamu, akakataa, akaambia hapa hamna kitu, hamna lolote, si chochote, bandua, sitaki.
Kwa majina naitwa Muhammad Shaabani Kaskasi, mkazi wa Mbagala Kiburugwa. Namwapia Mwenyezi Mungu, wallahi wa billahi, tupo msikitini ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Shekhe alisema nyumbani kwa mtu, mimi niiweke sawa, msikitini, sio nyumbani kwa mtu.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتثبتوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم.
Wallahi wa billahi wa tallahi, Jumanne juzi nimekaa na volunteers watu 640 na kitu. Mmoja amenipa taarifa tena, namuona msikitini kama sikosei. Wallahi wa billahi wa tallahi, sio mipango, nasema ukweli. Maana nyinyi mna tabia, mtu akisema jambo sema hii imetengenezwa. Wewe umeingia ndani ya nafsi ya mtu. Na hapa kwa utukufu wa Allah, mimi najua dini kiasi changu, siwezi kuapa ovyo. Ndugu yetu mmoja ameenda Mbagala, anabandika bango kwenye nyumba ya Muislamu, akakataa, akaambia hapa hamna kitu, hamna lolote, si chochote, bandua, sitaki. Kwa maana akaambia he, wallah bwana, nashukuru bwana. Kenda zake kabandika bandika, asubuhi kesho anapita mita ile, turubai imefungwa, inna lillahi, yule bwana kadondoka. Jamani, alioniambia habari hizi yupo hapa? Yupo? Njoo shehe wangu. Njoo na viapo wapi? Maana hao sipo hapa hakuamini hao. Mimi wanaita Mzaramo wa Temeke, sasa mjanja mjanja sana tina nicheki. Ni kweli mimi mjanja. Huwezi kuwa boge boge, lazima wewe mtoto wa mjini. Mimi nashukuru, huwezi kuniuza kunitia mfukoni. Usinione hivi. Uniuzi, ukija unanisemesha na kusikiliza, nishaelewa unaangukia wapi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwa majina naitwa Muhammad Shaabani Kaskasi, mkazi wa Mbagala Kiburugwa. Alhamdulillah, mimi ni katika mavolontia ambao wanajitegemea katika mashindano ya Qur'an. Katika watu wa kujitolea wale. Niseme kila mwaka tunapokwenda kwenye tukio la ubandikaji kuna changamoto tunakutana nazo nyingi sana, lakini mpaka tukio hili lililotokea juzi ilibidi nilifikishe. Namwapia Mwenyezi Mungu, wallahi wa billahi, tupo msikitini ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Shekhe alisema nyumbani kwa mtu, mimi niiweke sawa, msikitini, sio nyumbani kwa mtu. Kwenda msikitini tukaweka matangazo. Bahati nzuri tumeomba, na mimi ndo nilikuwa mbandikaji, naomba tubandike. Wazee waliokuwepo pale wakaturuhusu bandikeni, lakini mmoja tu katika sisi Waislamu akaja kusema hapana, si lolote si chochote, haya ni mambo tu yaliyoandaliwa. Akachana, kaondoa mabango yote mawili akatupa. Wenzake wakawa wanamuuliza unatoa kwa mazingira gani? Yeye msimamo wake ndio hilo, si lolote si chochote. Kweli kufika jioni Kichwa kikaanza kumuuma, na yale mabango yamebandikwa pale ni saa 11 kasoro hivi magharibi, kichwa kikianza kumuuma, kichwa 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 mpaka usiku. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu amemchukua. Hilo ndio tukio lililotokea huko.
Alhamdulillahi al-Karim al-Wahhab, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin al-mu'rib bil-haqqi was-sawab wa ala alihi wa ashabihi dhawil uquli wal albab, amma ba'du, wa hadha awanu ash-shuru'i fil maqsudi bi'auni Allahi dhil jud. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: nahnu qaddarna bainakumul mauta wama nahnu bimasbuqin. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratul Waqi'a aya ya 60 kwamba sisi tumekadiria, tumekuwekeni kifo, lakini sisi hatushindwi, yani kuwaondoa nyinyi na tukawaleta mfano wenu. Mahalu shahid, mahala ambapo sisi tunapakusudia hapa kwenye maut, almaut, kwamba kila mmoja atakufa. Qaddarna bainakumul mauta wama nahnu bimasbuqin, ay wama nahnu biajizin, kama ilivyokuja katika tafsiri ya al-Imam al-Baghawi. Kunako aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha viumbe waja wake ya kuwa ametuwekea umauti, kwa maana tutaishi, lakini kila pale ambapo mtu atafikia ukomo wa ule umri wake anaotakiwa kuishi, basi atatoweka katika mgongo wa ardhi, kwa maana atatengana na dunia. Na hii ni kuonyesha maisha ni maisha ambayo sisi tunapita na wala hatudumu katika haya maisha, hatuishi milele. Naishu thumma ba'da dhalika nartahil ila liqa'i llahi subhanahu wa ta'ala. Tunaishi baada ya muda tunaondoka kukutana na Allahu subhanahu wa ta'ala. Na umauti ni haki, umauti ni haki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Mahallu shahid, khalaqa al-mauta, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mauti, kwa maana mtu ataishi, lakini itafikia mahala atatoweka katika mgongo wa ardhi pale tu itakapofikia ahadi yake kwamba leo ndo anakufa, basi atakufa. Kwa hivyo hata huyo Muislamu ambaye kwamba amechana, amebandua mabango ya Al-Hikma, ni kwa sababu tu umri wake umefikia kikomo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akamuhitaji na kumtuma malakul mauti tayari kwa ajili ya kuchukua roho yake, kwa sababu umri na muda wa kuishi kwake umeisha, lakini si kwa sababu eti amebandua au amechana mabango ya Al-Hikma, bali imekufa ni kwa sababu siku yake ya kufa imefika, na kama imefika lazima afe, na mauti hayakimbiwi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Jumu'a, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema katika Suratu Qaf, wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Zote ni aya ambazo zinaashiria kwamba kufa kupo, vyovyote itakavyokuwa tutakufa na hatuwezi kukimbia mauti, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ahzab, qul lan yanfa'akumul firaru in farartum minal mauti au al-qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila. Umauti upo na kila kiumbe atakufa, kila kiumbe Kitatoweka, isipokuwa atakayebakia ni Allah peke yake. Allah anaendelea kusema katika Suratu Sajida, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Ni mauti kwamba kila mtu atakufa, kila kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala kitatoweka. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un, kama qala Allahu ta'ala fi surati al-Anbiya, aynama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Kwa hivyo kila nafsi itaonja umauti, lakini pia tutakwenda kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yote tuliyoyafanya hapa duniani. Kwani hamjui kwamba kila nafsi itaonja umauti? Na hiyo ndiyo siku yake imefika ya kutengana baina yake yeye na dunia. Ni ajabu kufa, kwani wangapi waliopita? Wengi wengi waliotutangulia wamefariki, na mpaka sasa imebaki stori. Leo hii tunawataja na miongoni mwao hatuwataji, wote walikuwa hai kama sisi, lakini ulipofikia wakati wao walitoweka katika mgongo wa ardhi na kuingia katika matumbo ya ardhi. Kwa nini? Kwa sababu kila nafsi itaonja mauti na muda wao wa kuishi umeisha, na ndiyo maana wakatoweka katika mgongo wa ardhi na kuingia katika matumbo ya ardhi, wakazikwa humo. Kwa hivyo huyu mmoja katika Waislamu ambaye kwamba nyinyi mnashikilia bango kwamba amefariki, na sababu ya kufariki eti amechana ama amebandua mabango, bali amefariki ni kwa sababu muda wake umewadia, muda wake umefika kikomo, na ndio maana akafariki, lakini si kwa sababu eti amechana mabango ya Al-Hikma. Nataka kusema kwamba kila anayechana mabango ya Al-Hikma, mabango yanayohusu matangazo mbalimbali, basi inakuwa ni sababu ya yeye kufa, inakuwa ni sababu ya yeye kufa. Basi ingelikuwa hivyo, wangapi wangelipoteza uhai? Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi yoyote haiwezi kufa isipokuwa pale ambapo itafikia ukomo, itafikia mwisho, kwa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameikadiria, kama alivyosema, nahnu qaddarna bainakumul mauta wama nahnu bimasbuqin. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameikadiria nafsi hiyo iishi miaka 20, basi ikitimiza baada ya hiyo miaka 20 itatoweka tu, hatazidishiwa 21 na kadhalika, au hatapunguziwa 19, ni pale pale katika 20. Hivyo huyu ni muda wake umefikia tu, na wala si habari ya kusema kwamba eti oh, kwa sababu wamechana mabango, wamebandua mabango. Haya mumeyatoa wapi? Fattaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dini, msifanye mzaha katika dini. Mkatafuta habari mkashikilia mabango kwamba amefariki kwa sababu ya kubandua mabango ya Al-Hikma. La, wallahi, amefariki kwa sababu muda wake wa kuishi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amempa umeisha, na ndiyo maana amefariki.